Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama makala ya Jukwaa la KTN. Leo tunajielimisha kuhusu Ebola. Sasa hivi kuna wasiwasi mkubwa sana na hatutaki kwamba, ndio sababu daktari yuko hapa, yeyote aliye na maumivu huenda akapata maumivu kwenye misuli akadhania ako na Ebola. Unajua kuna watu wanaweza kuwa na wasiwasi, upate joto udhania kwamba ni Ebola. Kwa hivyo unawahakikishia nini?
Kwanza kabisa sio tu kuwa na joto, lazima uwe na joto na ishara hizi, na pia uwe na kitu tunachokiita epidemiological risk factors.
Yeah. Mm. Mhm.
What does that mean?
Mhm.
Inamaanisha kwamba kuna utangamano na Ebola ama mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mahali.
Mhm.
Kwa hivyo ukiwa umesalia pale tuseme Mombasa ama uko Wajir ambao uko na joto lakini hujawahi safiri kutoka kwenyu, hakuna mgeni ambaye amekuja hapo, hampendi kula wanyama, popo si rafiki yako, vitu kama hivyo, basi hufai kuwa na wasiwasi wowote.
Mhm. Mm. Ah.
Na hapo ndio watu wengi wa Kenya wapo.
Naam.
Hivi sasa ili udhani kwamba una ugonjwa wa Ebola lazima uwe uko na ishara hizo, lakini pia kwa karibu kuna aidha msafiri ambaye ametoka sehemu hizo ambazo kuna ugonjwa wa Ebola, ama kuna mtu ambaye ako karibu na nyinyi ambaye ameaga dunia hivi karibuni, amekuwa na ugonjwa ambaye amefuja damu, akawa na ishara ambazo madaktari wanadhani kwamba hii huenda ikawa ni ugonjwa wa Ebola.
Mm. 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 Na hivi virusi vina survive katika mazingira yote, iwe ni sehemu za joto, kwa sababu hata Uganda umetueleza kuna sehemu fulani and inaweza kusurvive mahala popote, mahala pa joto, mahala pa baridi.
Naam, Kenya kote, Kenya nzima pakitokea ugonjwa wa Ebola basi unfortunately utaweza ukaambukizwa kama kuna maambukizi katika sehemu hiyo.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Naam.
Na ulitueleza kwamba kuna wale ambao wamewahi kupona wakapata Ebola na wakapona. Mtu akipona bado anaweza kuambukiza.
Bila shaka, na kuna haswa vitengo viwili vya risks ambazo binadamu ambao wanaweza kaambukizana, na tunasema kwamba kabla ya miezi 12 kupita, basi ni muhimu sana kujitahadhari.
Mhm. Mm. Mm.
Kwanza kabisa ni maziwa ya mama bado inaweza ikawa na virusi vya Ebola hata baada ya mtu kupona, na pia ile semen kwa mtu wa kiume kwa miezi 12 pia unaweza ambukizana ugonjwa wa Ebola hata baada ya mtu mwenyewe kupona.
Mm. Mhm. Mm. Ah, kwa hivyo inamaanisha nini? Usishiriki na mke wako au inakuwa vipi?
Lazima utumie ile protection na kinga ni aina moja peke yake, zile barrier methods ambazo ni mpira wa condom.
Lazima uwe na kinga. Ah, we nakwambia itakuwa tabu kwa sababu sasa, kwa sababu umetueleza kuna njia nyingi tu, sio kupitia ngono peke yake, pia kwa jasho na kadhalika.
Naam. Naam.
Inamaanisha kwamba hamtaonana mwaka mzima.
Bila shaka. No, lakini unajua kwanza mtu akishapona basi tena mate haina Ebola, jasho haina Ebola, lakini ile maziwa ya matiti na pia ile semen basi itakuwa na Ebola kwa miezi baada ya mtu kupona.
Mhm. Aha. Mm. Mm. Kwa hivyo wosia wako ni upi kwa kina mama wale wanaonyonyesha? Endapo utapata virusi hivyo na una mtoto mchanga, unastahili kufanya nini?
Kwanza na kuombea kila la heri usipate ugonjwa wa Ebola, lakini ikiwa umeambukizwa na ukawa umepona, basi tafadhali wacha kunyonyesha.
Naam. Mm. Mhm.
Mtoto anaweza akapata njia zingine za kupata malezi.
Mm.
Kwa hakika we prefer breast milk, lakini kama uko na ugonjwa wa Ebola kuna wale ambao hawezi kanyonyesha kwa njia moja ama nyingine na watoto bado wako sawa.
Mm.
Kwa hivyo si lazima unyonyeshe.
Mhm.
Ukiwa umepata umeambukizwa ugonjwa wa Ebola, tafadhali usinyonyeshe tena mpaka mwaka ujao baada ya miezi 12.
Mhm.
Naam.
Kuna mmoja hapa nadhani hakupata ukitoa jibu hili. Je, face mask inaweza zuia Ebola? Sanitizer inaweza ua viini za Ebola? Ni Kennedy Mutimba wa Makale, Matungu, Kakamega. Mm.
So kwa hivi sasa tunachosema ni kuhakikisha kwamba we clean all the surfaces ambao kwa njia tuwezavyo, na pia tuweze tukanawa mikono kuhakikisha kwamba tumepunguza sana kunawa mikono.
Mm.
Kwanza inapewa kipaumbele haswa zaidi ya tunachosema sanitizer katika vita dhidi ya Ebola, na kwa sababu ni ile is spread through contact.
Mm. Mm. Mhm.
Pili, face mask ndio katika wahudumu wa afya kuna manufaa, lakini Ebola sio ugonjwa ya tuseme airborne.
Mhm.
Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba hakuna nafasi ya kujiambukiza. Ukifunga mdomo basi ukiguza tuseme uko na mask, Uguze hapa utakuwa unajiambukiza, lakini ukiwa hauna mask basi ukiguza mdomo basi kuna ile uwezekano ya kujiambukiza. Labda kwa njia hiyo kuna manufaa, lakini kumbuka kwamba kuna tofauti hii kati ya Ebola na COVID-19. Ebola haswa mask sio haijapewa kipaumbele kama vile tunavyoipa katika ugonjwa wa corona. Naam.
Na nadhani huyu pia amepata hilo jibu kwa sababu amesema unaweza kujikinga Ebola kwa kuvaa barakoa ni mojawapo ya mbinu ambazo unaweza kutumia. Nadhani kwamba amepata jibu hilo awali pia
Direct contact, hiyo ndio jinsi kubwa kabisa, na ni contact na zile fluids, iwe ni mate, iwe ni jasho, iwe ni matapiko, iwe ni choo, iwe ni damu, hizi zote kuhakikisha kwamba hauguzi hizi kwa njia yote, na pia sehemu ambazo hizi zimeweza zikapitia, basi pia inaweza zikakuambukiza. Kwa mfano, ukiwa unasaidia mtu kusafisha, ameharisha, alafu basi mkasafisha sehemu hiyo kwa njia fulani, basi sehemu hiyo yote inaweza ikafanya maambukizi. Tunachokitumia kumaliza kuua ugonjwa wa Ebola ni tuna clean tukitumia ile Jik solution ama hypochlorite solution, ambayo kuna jinsi katika mtandao ya kui-constitute ambayo and it's very very effective. Baada ya dakika chache huwe imemaliza, imeua tuseme virusi vyote ambavyo viko katika sehemu hiyo. Kwa hivyo ukiangalia katika ile mtandao jinsi ya kureconstitute, huwa unasafisha hizo surfaces kwa Jik, na hata mtu ambaye ameguza sehemu ambayo kunaweza kuwa na maambukizi, basi kuzisafisha kwa njia hiyo mara nyingi itaweza ikaleta manufaa.
Kwa sababu umefanya vizuri kutaja hilo, kwa sababu mara nyingi labda tuko na jamaa zetu wameambukizwa, labda wako umemtenga katika chumba fulani, anatumia zile sahani na vijiko.
Naam.
Ni muhimu sana vile ambavyo umesema namna ya kusafisha ili kuzuia kuambukizwa. Umesema kuhusu chanjo inapatikana.
Kabla ya chanjo, Zubeda, kwa hivi sasa ukiwa na mtu wako ambaye ameambukizwa ugonjwa wa Ebola, tafadhali ni muhimu atibiwe katika Ebola Center. Unajua, usimweke nyumbani kwa maana kuna tofauti kubwa sana.
Usimweke nyumbani.
Kumbuka COVID, case fatality rate ya COVID ni kati ya 2% 3%, kumaanisha kwa kila watu 100 walioambukizwa COVID, watu wawili ama watatu wataaga dunia. Na pia kuna nchi ambazo iko chini sana, maybe 0.7%.
Naam.
Ugonjwa wa Ebola is more than 20 times that. Is it 20? Yeah, I think 20. Between 50 and goes all the way to over 70% case fatality rate. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba hii si ugonjwa ambao unataka kuweka karibu na watu, peleka katika center, kwa maana hata wahudumu wa afya ambao wanahudumia wagonjwa wa Ebola, it's a bigger risk ukilinganisha na ile ugonjwa wa COVID. Naam.
Mwalimu Tomkin Baraza anasema mjadala mzuri sana, Wakenya wajikinge na Ebola.
Naam.
Asante sana. Lawrence Sila anasema Zubeda hapo kwa protected sex ni ngumu kiasi walioana, anatazama akiwa athiriwa.
Lakini bora kupata mwenzako muwe naye kwa miaka 60 zijazo badala kuwa na upate kwamba mwenzako ataga dunia baada ya mwaka mmoja kwa sababu hatujatumia kinga.
Kinga
Ulikuwa unataka kuuliza swali kuhusu chanjo?
kuhusu vaccine, yeah.
Yes, naam.
Inapatikana wapi, inapeanwa vipi, kila mtu anaweza kupewa?
Naam, chanjo hivi sasa kuna chanjo aina mbili. Kuna moja ambayo inapatiwana single shot ambayo it's effective, alafu kuna ile possibility ya booster baada ya miezi 6, na mtu yeyote yule ambaye ako na zaidi ya miaka 18 anaweza akapewa hizi vaccines, na tayari katika ile Democratic Republic of Congo tayari wanaitumia na wanaona good effect kupunguza maambukizi ugonjwa wa corona. Kuna aina ya pili ambayo inahitaji doses mbili. Dozi ya kwanza dozi ya pili inapeanwa baada ya wiki 8 baada ya the first dose, na zote zimeonyesha good sort of efficacy wakati zinapotumika. Naam.
Na kisha jamaa yenu akiaga dunia, kuzikwa, nakumbuka ilikuwa ni wakati watu walikuwa na wameumia sana wakati wa corona, unaambiwa kwamba watu wawili tu ndio wanaweza kuhudhuria yale mazishi, ni lazima azikwe kwa njia fulani. Kuna namna ya kuwazika wale walio na Ebola?
Nadhani tulikosea hapo tulipokuwa tukianzisha mazishi ya watu waliokuwa wameaga ugonjwa wa COVID, lakini kukosea hapo ilikuwa imetokana na ugonjwa wa Ebola. Kwa maana Ebola basi sasa kuna hatari kabisa.
In the handling of dead bodies.
Mhm.
Unakumbuka kwamba Ebola lazima ni aerosols ambayo mtu amekohoa ama saa zingine droplets zile ambazo unaweza.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kama mtu hayuko hai aweze kaambukizana, lakini Ebola sivyo hivyo.
Mhm.
Maji yoyote hata mwili ambayo mwenyewe aliaga kutokana na ugonjwa wa Ebola, basi bado anaweza kaambukiza mwenzake. Kwa hivyo mazishi ya Ebola lazima zifuatie mpangilio, na ni vizuri mazishi zifanywe na Wizara ya Afya na watu ambao ni experts katika sehemu hii, na ni vizuri sana kwamba poleni sana kwa kupoteza mtu, lakini mazishi haya lazima zifanywe kwa njia ambayo ni watu wachache sana na kwa umbali.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Sasa zile vitu ambazo zimeghadhabisha watu wakati wa corona kwamba mtu anazikwa kwa njia ambayo haifai, wakati wa Ebola basi hiyo njia ndio njia inayofaa.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naam, na kisha dawa, kuna dawa kwa wale ambao wanaugua, tuseme kwa mfano uende hospitalini ugunduliwa kwamba una haya maradhi, kuna dawa, kuna tiba?
Food and Drug Administration ambayo ndio tuseme institution kubwa sana duniani ambayo inaidhinisha madawa imeipa ruhusa dawa mbili kutumika katika matibabu ya ugonjwa wa Ebola.
Mhm.
Na hivi sasa haijulikani ile effectiveness yao, lakini kwa hakika zinadhibiti ama zinapunguza zile symptoms.
Mhm.
Na pia sio dawa ambazo zimekuwa kwa muda mrefu sana, I think ziliidhinishwa mwaka 2020.
Mhm.
Kwa hivyo kuna dawa hizi mbili, sijui kama how effective they are currently, na pia sio madawa ambazo zimekuwa katika nchi kama Kenya ambapo hatujawahi kuwa na ugonjwa wa Ebola.
Mhm. Mhm.
Naam.
Na unadhani tunapoangalia, kwa sababu kuna ukaribu sana na kipindi ambacho tumekuwepo kwa cha COVID, unadhani kama taifa tumejielimisha kutoka yale tuliyopitia wakati wa corona? Ndio tumshukuru Mungu kwamba hakuna maambukizi ambayo yameripotiwa nchini, lakini endapo yataripotiwa, je, tuko tayari kama taifa kuweza kudhibiti ueneaji wa Ebola?
Zubeda, mwanzo kabisa tulikuwa nawe tukizungumzia ugonjwa wa corona, tukawa tukiangazia changamoto za sekta ya huduma ya afya, lakini kati ya kwa hiyo hizo kwa miaka miwili hapo 2020 2022 ikawa kuna kuimarisha kwa huduma ya afya kwa kiwango fulani.
Naam. Mm. Naam. Mm. Mm. Naam.
Haijafika kiwango ambacho kinafaa, lakini angalau kuna zile lessons ambazo tumezipokea na ikawa zikabadilisha kidogo utendakazi ama ile preparation katika sekta ya huduma ya afya.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ugonjwa wa COVID bila shaka imetuwezesha kujitayarisha kwa kiwango fulani, lakini kumbuka kwamba ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa tofauti sana na ugonjwa wa COVID.
Mhm. Naam. Mhm.
Kenya ilisifiwa kwa jinsi ambavyo iliweza ikadhibiti ama zile mikakati iliyowekwa kudhibiti ugonjwa wa corona, lakini ni tofauti sana na ugonjwa wa Ebola.
Mm. Mm.
Kwa hivyo natumai tutaweza tukapata ugonjwa hata moja ya kesi hata moja ya Ebola.
Mm. Mm.
Lakini pakitokea basi tutaweza tukajua kama tayari mipango ambazo zimewekwa ni mipango dhabiti ama ni mipango ambayo lazima ziimarishwe zaidi.
Mm. Wewe binafsi kama mtaalamu wa afya unaweza kushauri tujitayarishe vipi, tuweke uwekezaji wa aina gani? Tumesikia pale gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa akisema kwamba wataalamu wale wa kujitolea wamepewa mafunzo, wale wahudumu wa afya wamepewa mafunzo. Ni mafunzo ya aina gani? Ni utayari wa aina gani ambao tunahitaji katika kuweza kudhibiti virusi hivi?
Hapa sasa wahudumu wa afya ni frontline kwa njia ya juu sana, kwa maana kudhibiti ugonjwa wa Ebola ni kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ako na ugonjwa huu amepatikana kwa haraka na ile contacts wake wakadhibitiwa kwa haraka sana, ili kupunguza uwezekano wa ugonjwa huu kuenea kwa jamii.
Mm. Naam. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mm.
Na inamaanisha kwamba basi wahudumu wa afya wameipa ile extra alertness kwamba wanatafuta Ebola, kwa maana ni rahisi sana kupata ugonjwa wa Ebola na mtu kujua kwamba huu ni ugonjwa wa Ebola, atadhani kwamba ni malaria ama typhoid ama jambo lingine lolote.
Mm. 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 Mm.
Basi ikiwa wahudumu wa afya wameambiwa kwamba ugonjwa huu upo na ugonjwa huu iko na shida hizi, basi ataweza kaitafuta na awe na ile tuseme increased sensitivity kwa hiyo ugonjwa, na basi tunaweza tuseme activate ile emergency response system kwa haraka.
Mm. Mm.
Naam.
Mm. Mm. Na haswa kwa sababu nakumbuka wakati huo tulikuwa tukiangalia namna ya kuzalisha hewa ya oksijeni kwa mfano. Sijui mpango huo ulifikia wapi, labda tuangazie kaunti ziko vipi, tukaangazia hospitali na namna vitanda vinavyohitajika, vyumba vya wagonjwa mahututi na kadhalika. Je, unadhani kuna hatua zilizopigwa katika kiwango hicho kuhakikisha kwamba kukiwa na idadi kubwa tutakuwa tunaweza kuwakimu pale hospitalini? Je, unaridhika wewe kama mtaalamu?
Kuridhika la, lakini kwa hakika
Zimepigwa.
hatua zimepigwa. Kuna ukiangalia 2 years ago mali tulipokuwa na mali tuko sasa, bila shaka kuna uimarishaji wa aina fulani ama kwa kiwango fulani, lakini uimarishaji hii ni kwa upande wa COVID, sio ugonjwa upande wa Ebola.
Mm-hmm. Naam. Mm. Mm-hmm. Mm. Wa Ebola. Mm.
COVID basi unahitaji hewa ya oxygen, unahitaji aina fulani ya matibabu.
Mm. Mm.
Ebola unahitaji maji kwa wingi, unahitaji na kwa Ebola vitu kama critical care mara nyingi huwa haziruhusiwi kwa maana basi inafanya wahudumu wa afya wawe at risk.
Mm.
Kwa hivyo kuna changamoto ambazo zitajitokeza kwa ugonjwa wa Ebola ambao ni tofauti sana na changamoto ambazo tumeziangazia ama tumeziona wakati wa corona.
Mm. Na madaktari wanahitaji mafunzo zaidi kurudi shuleni au ni
Bila shaka. No, sio kurudi shuleni. No.
kwa sababu sasa hivi kila kitu, kila mwaka tunashuhudia kitu tofauti. Inamaanisha nini kwenu nyinyi kama madaktari?
Ile tu kujitahadhari na kuelewa kwamba kuna ugonjwa mpya ambayo unafaa kuiweka katika back of mind wakati ambapo, ama front of mind wakati ambapo unazungumza na mgonjwa, ujue kwamba ugonjwa pia inawezekana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa mfano ukiwa katika sehemu ya Nyanza ama Mombasa na mgonjwa awe ako na joto, awe na tuseme maumivu misuli ama viungo, utafikiria moja kwa moja kwamba huenda hii ni malaria.
Mm. Mm.
Basi hiyo alertness ndio inahitajika katika magonjwa haya. Lakini Zubeda, the biggest challenge katika ugonjwa wa Ebola ni jinsi ya kuvaa ile kit na jinsi ya kuivua bila kueneza maambukizi.
Mm.
Those are the trainings that people need kuhakikisha kwamba we can diagnose ile case definition tunajua vizuri.
Naam.
Pia tunajua nini tunachopaswa kufanya wakati mtu anadhaniwa kwamba kuna ugonjwa wa Ebola bila kueneza ugonjwa huo, na jinsi ya kujikinga na jinsi ya kuwapa wagonjwa hawa nafasi bora ya kupona bila kuweka watu katika hatari ambao wako katika jamii ama wewe mwenyewe kama mhudumu wa afya.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mmoja hapa anasema hujambo Zubeda, si jambo. Asante sana kwa mafunzo ya daktari, watu unawaelimisha sana. Nawe Zubeda ni Man City oye. Haya, ni chanzo akiwa Ukunda.
Sasa kwa sababu ile kitu ambayo umevaa leo.
Yeah, nafikiria thamini.
Lakini wewe ni wa Arsenal au sio?
Hapana, hiyo ni timu ya kaka Injendi.
Zubeda.
Mimi sijaamua.
Ay.
Kuna wakati nilikuwa wa Man U, lakini sasa sijui kama bado niko kule.
Zubeda. Haya, sawa. Swali ni gani?
Mwingine anasema Zubeda ni Lawrence tena. Je, COVID tulikuwa na fumigation dunia nzima. Sasa tufanyeje kuhakikisha kila mmoja amejithibiti? Tunahitaji fumigation, tunahitaji kufanya nini kama mataifa?
Lakini kumbuka kwamba ile kutumia chlorine ama chloride, hypochlorite solutions kama zile Jik kwa mfano, ni muhimu kufanya ile disinfection ya surfaces.
Mm. Mm.
Steps ni zile nilizoziashiria hapo awali. Kwanza kabisa usile wanyama wa pori na usitangamane nao kwa njia karibu.
Mm. Mm-hmm.
Pili, kama kuna mtu ambaye amesafiri kutoka sehemu ambapo kuna maambukizi, ni vizuri kwamba ujitahadhari kama kuna ishara zozote, kisha kwamba kwa haraka tumefikisha habari hii kwa Wizara ya Afya. Na pia sisi wenyewe ni vizuri tu kawaida kuwa unanawa mikono, unatumia zile normal hygiene practices ambazo kwa sasa tumeweza tukazijua.
Naam. Mm-hmm.
Na naam.
Mm. Ann kutoka Kiambu anasema ukigundua kuna virusi, je, anaweza kukuambukiza wakati huo huo? Like sasa umeenda hospitalini kagunduliwa una virusi, bado unaweza kuniambukiza wakati huo au ni baada ya siku chache?
Wakati huu anaweza kuambukiza.
Ah, kwa hivyo inaweza kufanyika.
Naam.
Ann, ni vizuri sana tuweze kujikinga.
Naam, bila shaka.
Na unajua sasa sisi tumezoea kutumia usafiri wa umma ambapo mnakuwa katika gari moja watu wengi. Kuna hatari yoyote wakati
Kwa hakika kama katika gari hiyo kuna mtu ambaye ako na ugonjwa wa Ebola, basi kuambukizwa inawezekana.
Mm-hmm.
Fikiria, tafakari haya. Uko katika mgonjwa ako katika kiti cha nyuma, anapokuja mbele anaguza hizi vyote, akija mbele, we mwenyewe ukitoka hapo basi Hapo hapo ndo utaguza vitu hivyo.
Mm. Viti. Mm. Mm-hmm.
Hiyo ndio risk, lakini sio kama COVID ambao huenda kuna ile risk ya aerosol transmission ambao mtu akipiga chafya basi nzima tayari mnaweza kuwa na mnaweza kuambukizana ugonjwa wa corona.
Kuna mmoja hapa kutoka Kwale ameuliza swali ambalo hata sikuwa nimelifikiri. Ameuliza virusi vya Ebola vinaweza penya kupitia buchari zetu za nyama. Ni Juma Mwachirumu kutoka Kwale County.
Bila shaka kama kwa mfano tunauza wanyama wa pori, dunia uchumi umekuwa mbaya, kuna watu wanafanya tuseme maneno ya kutisha, basi kama kuna ile risk ya kuuza wanyama ambao sio wanyama wanaopaswa kula, basi bila shaka kuna hiyo risk. Ingawaje kumbuka kwamba hata katika sehemu lazima kuwe na outbreak kwa ile community ya wanyama ili muweze mkaambukizwa. Kwa hivyo Kenya hivi sasa hatuna ugonjwa wa Ebola, hatudhani kwamba kuna ugonjwa huo katika wanyama wetu wa pori.
Naam.
Kwa hivyo hiyo sio haijakuwa shida kubwa sana. Naam.
Asante sana. Nuru kutoka Tana River, sidhani labda ulijiunga nasi wakati kipindi kilikuwa kimeanza. Anasema huu ugonjwa wa Ebola umetokea wapi? Ni Nuru kutoka Tana River. Kwa ufupi tukifunga.
Ugonjwa wa Ebola imetokana na wanyama wa pori, haswa wale popo wanaoitwa fruit bats na hata wengine wanaokula insects, na pia wakawa wameambukiza primate mammals kama vile chimpanzees na gorillas.
Naam.
Alafu kuna watu ambao wamependa sana, wanaona kwamba gorilla hiyo ni nyama tamu ya ajabu, wanazila ama wale popo, basi kuhusika kwa karibu na wanyama wa pori, basi ndipo ugonjwa wa Ebola ulitoka.
Naam. Asante sana. Mwalimu Siele Chris Wandanai anasema ni kwa nini kuna Ebola kila wakati Uganda? Ni nini ambacho kinaweka katika hatari hiyo? Kidogo naona muda umetupa kisogo, hatuwezi kuendelea. Lakini natumai kwamba Wakenya tumeweza kujielimisha na kuelewa, kujifunza namna ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya Ebola. Tunashukuru Mungu hakuna maambukizi na tunawaombea jirani zetu kwamba waweze kuweza kuudhibiti ule ugonjwa. Tumekuwa naye Daktari Victor Ng'anyi ambaye ni mtaalamu wa afya, mkurugenzi wa huduma za afya katika hospitali ya RFH. Nasema asante sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante Zubeda.
Upande wa pili namwona Mary Atwoli na taarifa za KTN leo. Mungu akijalia tukutane kesho. Usiku mwema.